Kundi la wabunge wanawake wanaoegemea mrengo wa naibu wa rais William Ruto wameshikilia kuwa ripoti ya BBI inalenga kuhujumu haki na manufaa ya kikatiba waliopata wanawake nchini. Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho amewataka wananchi kwanza kusoma ripoti ya BBI kabla ya kutoa uamuzi wao.
Mjadala kuhusu ripoti ya BBI unaendelea kushika kasi miongoni mwa viongozi tofauti nchini. Wabunge wanawake wanaounga mkono azma ya urais ya naibu wa rais William Ruto wameapa kuongoza Wakenya kupinga ripoti hiyo iwapo haitafanyiwa marekebisho, kuhakikishia wanawake nafasi na usawa katika uongozi nchini.
We will not sit here as the women currently in parliament to watch the women gains being eroded one by one.
The propaganda machine that they are rolling out, lying to women in Kenya that there is gains for women in BBI is unacceptable.
Upande wake, naibu katibu mkuu wa chama cha Jubilee Caleb Kositany ameshikilia kuwa katika mchakato huu wa BBI kuna umuhimu wa viongozi kuelewana ili kuepukana na ushindani wa kura ya maamuzi.
Mambo ya kutuambia haiwezi kubadilishwa, hiyo ambayo wameandika ni final, sio vyema. Tumesema tunaweza kupata mazungumzo hadi tukubaliane. We do not have to spend 14 billion for us to get into a competition of us versus them.
Lakini mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Kiambu Gathoni Muchomba alizomewa na wenyeji waliopinga juhudi zake za kupigia debe BBI.
Bas, lazima tuitishe pesa yetu kutoka serikali kuu, lazima tuitishe, na pesa yetu itapitia katika hiyo document inaitwa BBI.
Hata hivyo, katibu katika wizara ya usalama Karanja Kibicho amewataka wenyeji kutokuwa wepesi kutoa uamuzi kuhusiana na BBI kabla ya kusoma ripoti hiyo.
Hizi vitabu tutavijaza, especially tukimaliza kuokota signatures, ndio tujaze nchi hii na hizi vitabu. Kila Mkenya kabla apige kura akuwe yeye mwenyewe amesoma na anapiga kura kutokana na position ya kujua, asikuwe anapiga kura kutoka position ya ignorance.
Ndio hiyo anaikabidhiwa Mheshimiwa Rais.
Mchakato wa kuelimisha Wakenya kuhusiana na ripoti ya BBI unatarajiwa kuanza mwezi huu kabla ya kura ya maamuzi kurekebisha katiba ya sasa kuandaliwa kufikia mwezi wa Juni mwakani. Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji.